Lakini jengine kubwa zaidi ni kwamba Dar es Salaam imeonyesha mfano wakati wa kupangana. Natambua kuna watu walikuwa wanasubiri vurugu zitokee, nchi iharibike, lakini mmekuwa waungwana, mmekuwa wazalendo, mmekwenda kushirikiana na uongozi wa serikali na chama, mmepangana bila hayo kutokea. Tulisikia maneno mawili matatu, lakini viongozi wa machinga mmetusaidia, hali imekuwa shwari pamoja na changamoto zilizopo, lakini watu wametulia na washukuru sana. Nichukue au nitumie jukwaa hili kuwapa pole sana kwa mioto inayotokea ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tulianza kushuhudia moto pale Kariakoo, lakini juzi tena Karume, na mioto hii ina sababu mbalimbali. Kwa ni matumaini yangu kwamba mbele tuendako tutakaa kitako. Timu za serikali zinafanya uchunguzi kuona sababu za mioto, lakini uongozi wa machinga na masoko utakaa kitako kuona sababu ni zipi na tuweze kuzichukulia hatua mioto ile isitokee. Lakini niwape pole sana kwa hayo yanayotokea. Serikali iko pamoja nanyi katika hilo. Niwashukuru pia kama nilivyosema mapema kwa kukubali wito wangu nilioutoa wakati nadhani mwezi wa 9 nikiwa naapisha mawaziri wachache niliowateua, nililizungumzia hili. Lakini vizuri mlilipokea vizuri na mkasema tunalifanyia kazi. Nawashukuru sana sana sana. Lakini nawashukuru zaidi wakati mnapangwa bomoa bomoa, hamisha hamisha, mkuu wa mkoa akazindua kampeni ya usafi na mlishiriki naye kufanya usafi. Hiyo ilinipa moyo vizuri zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, na nathamini sana yale mlioyaonesha katika zoezi zima hili. Nataka niwaambie kwamba kundi lenu hili serikali inalitambua vyema katika mipango yote tunayopanga ya serikali. Mpango wetu wa miaka 5 uliomalizika, mpango wa pili, na huu wa tatu tunaokwenda nao, hata wa nne tutakaotunga. Mtazamo wetu mkubwa ni kwa kundi la vijana, kwa sababu watu wa Tanzania wanaoitwa Watanzania asilimia 65 kama sio 70 ni vijana. Na vijana hawa lazima wawe na ajira, wafanye kazi, wazalishe, uchumi ukue na maisha na ustawi wa watu uendelee. Sasa kwa serikali peke yetu si kweli kwamba tutaweza kutoa ajira za vijana wote hawa, lakini mlilolifanya kuweza kujiajiri wenyewe katika biashara mbalimbali, mkaunda umoja wenu, mkajipanga vyema kama nilivyosikia leo kwenye risala hii, itatusaidia sana serikali kulihudumia kundi hili kwa pamoja na kufanya ajira zao ziendelee kuwepo, maslahi yao yaendelee kupatikana, kwa sababu kama alivyosema vizuri mwenyekiti wa Dar es Salaam, inatupunguzia serikali mzigo mkubwa wa ajira. Lakini zuri zaidi ni kwamba mna kanzidata ambayo itatusaidia serikali kuingiza kwenye mfumo na kujua sasa kwamba kundi hili linajiendesha katika mtindo huu, mahitaji yao ni haya na yale, na serikali inapata urahisi wa kuwahudumia. Kwa hiyo niwapongeze sana kwamba mmejiunda vizuri, na sasa serikali inalitambua rasmi kundi hili kwamba ni moja ya makundi maalum katika yale makundi tuliyoweka kwenye wizara maalum tuliyounda ya maendeleo ya jamii, wanawake, nani na makundi maalum. Kwa ni moja kati ya makundi maalum yatakayofanya kazi kwa karibu na serikali. Ndugu zangu, kama mlivyosema wenyewe, lakini niseme jambo moja hapa. Utambuzi wa kundi hili kama nilivyosema ulianza kwenye mpango mkubwa wa miaka 5, ule wa pili ukaingia kwenye mpango wa tatu ambao sasa tunautekeleza.
Lakini kwenye mpango wa tatu wakati unaanza, tulikuwa na mwenzetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli, naye alianza kulitambua kundi hili kwa kutengeneza vitambulisho maalum na kuliwekea mikakati ambayo mimi naendelea kuitekeleza. Sasa kwa sababu ni mkutano wetu wa kwanza toka ameondoka, naomba tusimame dakika moja tumkumbuke muasisi wetu. Alianza kulitambua vyema kundi hili. Mwenyezi Mungu hailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuliamua kupangana kwa sababu nyinyi wenyewe hali mlikuwa mnaiona. Ilikuwa Kariakoo huna pa kuweka mguu, huna pa kupita. Lakini na wale vijana waovu nao waliitumia fursa ile ya kuchanganyika kule na huna pa kupita, wakawa wanafanya uovu wao. Lakini mitaani huko wakasema wamachinga wezi, wamachinga majambazi, wamachinga wanatukupua. Kumbe sio wamachinga, ni vijana waovu ambao waliamua kutumia fursa ile. Wamachinga kama wamachinga ni vijana wazuri, ni wazalendo na vijana wema wa taifa hili. Kwa hiyo tumeamua kupangana ili mji wetu huu mkuu ambao ndio unavuta wawekezaji Tanzania, ndio taswira ya Tanzania, uweze kuonekana vizuri. Na leo tunashukuru. Ukishuka Dar es Salaam unaijua hii ni Dar es Salaam. Uzuri wa Dar es Salaam sasa unaonekana. Mabarabara na kazi yote tuliyoifanya kuitengeneza Dar es Salaam sasa inaonekana. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kukubaliana nasi katika hilo. Tunaelewa kwamba kuhama kwenu, kupangwa upya kwenu kuna changamoto kadhaa kama zilivyotajwa hapa. Nataka niwaahidi kwamba serikali kama nilivyosema tumeshalitambua kundi hili, na niwaambie kwamba katika mpango wetu huu kuna lengo tumeliweka linasema serikali itashirikiana kuikuza na kuiendeleza sekta binafsi. Ndio lengo letu kwenye mpango huu. Na katika sekta binafsi, kundi lenu ni sekta binafsi. Na katika maeneo kadhaa nilikuwa naongea kwamba lengo letu ni kuwafanya wamachinga wakae mahali pazuri, wafanye biashara vizuri, wahitimu, wa graduate, watoke kwenye machinga waingie kundi maalum la wafanyabiashara, ili tutanue wigo wa kulipa kodi. Kwa hiyo lengo letu serikali ni hilo. Na kutokana na lengo hilo, yale yote ambayo mmeyasema kama ni changamoto tunayaelewa na tunakwenda kuyafanyia kazi. Changamoto ya kwanza iliyosemwa na mwenyekiti hapa ni kwamba ndiyo tumehama, tumepangana, lakini kuna wenzetu wamekosa maeneo. Tunalitambua. Na kwa maana hiyo ndio maana juzi nilipokutana na mkuu wa mkoa nikamwambia mkuu wa mkoa, nendeni wekeni mipango mizuri Karume, lakini acha wamachinga warudi haraka Karume. Na niliamua hivyo nikijua kwamba kukaa kwenu nje kuna changamoto nyingi, biashara haifanyiki, familia zinasubiri. Nikasema pamoja na kwamba tuna lengo la kujenga masoko mazuri, lakini sio sasa kwa Karume. Waachie Karume warudi, waombe wajijengee, baadaye tutakuja kuishughulikia Karume. Lakini kwa sasa ni nini? Kwa sasa nimetoa fedha nyingi kidogo kwa ajili ya Kariakoo. Kariakoo imeanza, tutaijenga nadhani kwa miezi 18. Baada ya hapo wale wote walioondoshwa Kariakoo tutawarudisha nadhani na wengine wataingia.
Kwa sababu Kariakoo ilipoungua ilikuwa inawafanya biashara kama 2500, lakini tukimaliza kujenga itabeba watu karibu 4000 au 4000 na. Kwa hiyo kuna wengine watatoka maeneo mengine wataingia Kariakoo. Lakini hatua ya pili nimemwambia mkuu wa mkoa, twende tukajenge Jangwani, na fedha za kuanzia ujenzi wa Jangwani zipo. Kwa nimemwambia mkuu wa mkoa aanze kutafuta sasa, aingie kwenye hatua ya manunuzi, aanze kutafuta sasa mkandarasi atakayetujengea Jangwani kwa ramani ambayo kama alivyosema mtashirikiana na mtakubaliana, tutajenga Jangwani. Baada ya Jangwani sasa tutaelekea Karume, kwa sababu lazima katikati ya mji kuwe na masoko yale yanayotakiwa yenye miundombinu yote, lakini masoko ambayo yatafanya kazi mchana na usiku. Wale watakaoweza kufanya usiku watafanya usiku, wale ambao watafanya mchana wafunge maduka usiku, ni hiari yenu. Lakini lazima tujenge masoko ambayo yatakuwa yanafanya kazi masaa 24 yenye huduma zote pamoja, kwa sababu nimeambiwa kuna kanzidata nzuri, pamoja na mifumo ya mitandao ambayo itawasaidia kufanya kazi zenu. Yote tutaweka katika masoko. Lakini changamoto ya pili, na hivyo hayo sio masoko ya mwisho ndani ya Dar es Salaam, tunajitahidi kutafuta maeneo mengine pamoja na yale mmeyapendekeza kwenye risala yenu, maeneo mengine ya wazi ambayo tutaweza kuweka masoko kule katika maeneo wilaya nyingine, ili watu wote wasimiminike katikati ya mji. Maeneo mazuri ambayo watu wanafika, tutaweka masoko ili watu wa pembezoni kule waweze kuyatumia, na yenyewe ni masoko ya hadhi ya juu. Serikali yenu inafanyia kazi hilo. Tunahangaika kutafuta fedha, ziwe za ndani, ziwe tutakazopata nje kwa mikopo rahisi, lakini tuna lengo la kufanya hayo masoko, tukijua kwamba hata kama tutakopa, tutajenga masoko, baadaye tutakusanya fedha kutoka masoko, tutarudisha tulikochukua. Tutakopa kwenye mabenki ya ndani ili tufanye hiyo kazi. Ndugu zangu, jingine mlisema ukosefu wa mitaji, na makamu mwenyekiti alikuwa na uhakika kwamba kwenye pesa za Uviko 19 kuna bilioni 5 zetu. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba nitakaa na TAMISEMI tuone jinsi tutakavyozigawa au mipango yao wameziwekaje, zitumikaje hizo fedha. Lakini niwaahidi kati ya hizo bilioni 5 zitatoka fedha za kuongeza nguvu kwenye SACCOS yenu. Nawashukuru sana. Ila niweke tahadhari moja, kwa sababu kuna kanzidata, basi tutawekana kitako kwenye mafunzo maalum kwanza, na tuelekezane jinsi SACCOS yenu jinsi ya kuiendesha na fedha zinazotiwa jinsi ya kuzitumia. Lakini niwadokeze, sio tu fedha za Uviko. Nimeyaelekeza mabenki waje na programu maalum zitakazosaidia aidha wanawake au vijana. Nimeanza kukaa na baadhi ya mabenki, wameshanipa mrejesho programu gani wamekuja nazo, na sitazisema mpaka wenyewe wazizindue. Kwa hiyo kupitia programu hizo makundi ya machinga katika madaraja yao, wale wa chini, wale wa kati, wale wa juu, kwa sababu najua wengine wanajiita machinga kwa sababu wako na makundi hayo, lakini biashara zao ni kubwa. Tutaangalia jinsi mtakavyoweza kukopa kwenye mabenki kwa njia nafuu sana, kwa njia nafuu sana. Kwa wengine watakopa kupitia SACCOS, wengine watakopa kupitia mabenki kwa njia nafuu sana, kwa ile mipango watakayokuja nayo. Kwa hiyo swala la kutunisha SACCOS za wamachinga, hilo serikali tutakwenda sambamba mkono kwa mkono mpaka tuwafikishe pahali ambapo itakuwa ni taasisi inayoweza kujitegemea. Swala lingine ni kuboresha maeneo. Kama nilivyosema, tutajenga maeneo mengi, lakini madawati ya sera, madawati Katika wilaya mbalimbali na sera za wamachinga. Taongea na TAMISEMI, lakini pia Wizara ya Biashara wakae kitako waone wanakuja nini katika hilo. Lakini nadhani wizara nzuri ambayo kundi lenu linaweza likaingia vyema ni Wizara ya Vijana, Kazi na Ajira zao. Kule ndiko tutataka sasa sera iandikwe kutoka huko. Uwakilishi katika maeneo mbalimbali tutalifikiria, kwa sababu sasa ni kundi maalum ambalo serikali linawatambua, lazima muwe na uwakilishi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hili nalo tutalifanyia kazi. 10% na tozo. Wakurugenzi wa halmashauri mko hapo? Mmeyasikia haya? Mmeyasikia haya? Kwa naomba mkayafanyie kazi. Kawekeni mipango maalum muone 10% angalau itakavyo wanufaisha. Lakini mbali ya hilo, nataka wakurugenzi katika bajeti zenu mtenge fungu maalum itakayosaidiana na ile fedha itakayotafutwa na serikali katika kujenga au kuboresha maeneo ambayo machinga wanafanya kazi zao. Maboresho yako mengi, ile pengine njia, pengine ndio hivyo, maeneo mengine hayana vyoo, hakuna maji, hakuna umeme. Kwa hiyo mtenge fedha maalum ambazo zitafanya maboresho huko, na hicho itakuwa ndio kigezo kimoja cha kazi zenu, ndio maana mko huko. Sawa? Haya. Nadhani kwenye changamoto nimegusa maeneo yote, makamu mwenyekiti. Mengine ni kwamba niwapongeze sana. Wajua huko wengine ambao hatuwajui vizuri, tunajua nyinyi ni kundi mpo mpo tu. Hatujajua kundi la machinga, wana Machinga Media ambao wana own TV yao, wana own gazeti lao, pengine mtakuwa na redio yenu. Hii ni hatua kubwa sana, pongezeni, hongereni sana. Na inabidi sasa tuwaratibu kupitia Wizara ya Habari ili panapotoka mafunzo ya aina hii nanyi muingie muweze kupata mafunzo hayo, lakini sasa muweze kujua zile sheria na mambo yote yanayohusu vijarida, magazeti, TV na mambo ya redio katika sheria kubwa za serikali, ili muende kwenye njia iliyonyooka. Lakini nawapongeza sana. Mapendekezo, kuna pendekezo kwamba NHC badili matumizi na kutengeneza mamall kwenye maeneo mbalimbali, mall za wamachinga. Hii ni hatua kubwa ndugu zangu, kwa sababu huko nyuma tulijenga, serikali ilijenga Machinga Complex, lakini ilikaa muda mwingi haikutumika. Machinga Complex inatumika sasa hivi baada ya mpangilio mzuri wa watu. Lakini huko nyuma hakuna machinga ambaye alikuwa anataka kwenda Machinga Complex. Lakini leo nyinyi wenyewe kudai malls mjengewe ili muingie na mfanye kazi zenu, hii ni hatua kubwa sana. Na niwaambie kwamba tunakwenda kuliangalia hili. Sasa kwenye ujenzi wa malls, inawezekana kabisa shirika la nyumba lisiweze, lakini inawezekana kabisa tukakaa na wafanyabiashara wakubwa wakawa na uwezo wa kujenga hayo majumba ya nyinyi kufanyia biashara. Lakini watakapojenga tutakaa nao kuangalia sasa mfumo wanaojenga kama hivyo mlivyosema mshirikishwe, lakini pia viwango vya malipo watakavyotoza kwa wafanyabiashara wadogo wadogo mpaka tutakavyokubaliana. Tukikubaliana tutawaomba private sector hiyo hiyo ambayo nyie mpo wajenge hayo maeneo au hayo majumba ili muweze kuingia. Ni kweli kuna maeneo mengi ambayo yako wazi ambayo serikali inaweza ikatoa tukajenga majengo ya aina hiyo na mkaweza kuyatumia. Kwa pendekezo lenu tunalichukulia, tena tunalichukua kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema DDC. Eneo la DDC liko mkoani Dar es Salaam. Wewe ndio mkuu wa mkoa. Kuna mkuu wa wilaya ambao eneo hili lipo. Kwa hiyo naomba mkaangalie umiliki wa hili eneo, ni nani analimiliki na kuna mambo gani yanafanyika hapo na mambo gani yakitendeka tunaweza tukalichukua au likachukuliwa likafanya kazi hii ambayo linatakiwa kufanya.
Alafu mkatuletea serikalini, sasa tukaangalia tunaliboresha kwa kiwango gani, tunajenga kwa vipi, tukaweza kwenda hivyo. Nadhani nimeyasema mengi, changamoto ambazo mmezisema, lakini na mapendekezo ambayo mmetoa. Maagizo, agizo kwa LATRA kuangalia yale maeneo ambayo bado hakuna njia watu kufika huko, toboweni njia watu waende huko. Hivyo ndo tunafanya kazi wote kuwa kitu kimoja. Maendeleo ni wote kuwa pamoja, sio wengine wanazalisha njia hii ya maendeleo, wengine mnasema a sisi hatuwezi kwenda huko. Kakaeni, angalieni kanuni zenu, sheria zenu ziwatoshe muweze kutoboa hizo njia, na daladala mziruhusu kwenda huko. Na lisichukue muda, lisichukue muda, naomba mlifanyie kwa haraka. Swala jingine nilotaka kuzungumza nanyi leo ni swala la vitambulisho, kwamba kwa sababu ni kundi maalum, kwa lazima muwe na vitambulisho vilivyoboreshwa, vitambulisho ambavyo vitakuonesha, kikiwekwa kwenye mashine kinakuonesha wewe ni nani, kila kitu chako. Sasa hilo tunasubiri tumalize sensa ya makazi itakayotupa address zote za makazi, vitongoji na vichochoro vyote, halafu tuweze kutengeneza vitambulisho kuendana na maeneo hayo na yale maeneo ambayo mtakuwepo. Lakini mbali na sensa na makazi, tunasubiri tumalize maeneo ambayo tumeshaamua kuyajenga sasa hivi kama Kariakoo, Jangwani, tutambue na wale wa Karume ni wakina wepi. Kwa utakapotoa kitambulisho tunamjua kabisa Lusinde kituo chake cha kazi Jangwani, Lusinde ana miaka hii, biashara yake ni hii, ana watoto hawa, mpaka mambo yake yote tukiweka hapo yanatuonesha. Kwa hiyo hatuta rush kutengeneza hivyo, kwa sababu hivi vitambulisho vitakuwa vya gharama sana. Sasa kutengeneza leo, kesho vinatakiwa kurekebishwa, itakuwa kwa tusubiri mambo fulani yatokee, halafu tutengeneze vitambulisho kitakachokuwa chako daima na kina habari zako zote. Utakapokwenda nacho popote, hicho kitambulisho kitakufaa kufanya nacho kazi au kupata huduma kwa kitambulisho chako. Kwa hilo niliona nalo ni waombe mtupe muda ili tumalize mambo kadhaa kwanza, halafu tufanye vitambulisho. Jingine nalotaka kuwaomba hapa ni kulipa kodi kwa kadri ya uwezo wenu, kwa kadri ya biashara yako. Baada ya maboresho tutawataka mlipe kodi, kama ni 1,000 kwa mwezi, jinsi utakavyokadiriwa, ili tuweze kuboresha miundombinu ya machinga, tuweze kuboresha kutoa huduma katika maeneo yenu, kwa sababu kodi hizi ndio zinaleta maendeleo. Kwa hiyo sasa hivi mnatumia kodi za wengine wanaolipa kuboresha maeneo yenu, lakini tukisha kuwaweka vizuri, nanyi mtalipa kuboresha maeneo yenu ndani ya nchi katika maeneo mbalimbali. Niwaombe pia, najua biashara zenu zina mambo mengi. Najua wauza maduka wanakutumieni kuwapa bidhaa zao ili muwauzie, lakini mtambue kwamba mnapofanya hivyo mnamfanya mwenye duka lile asilipe kodi, na kama halipi kodi inapunguza uwezo wa serikali kuleta maendeleo. Kwa hiyo hata hilo nalo hebu litazameni mara tatu na mara nne, viongozi. Mtakapokaa na wenzenu litizameni vizuri, kwa sababu mlipokuwa Kariakoo huku wenye maduka walikuwa hawana kazi, ni kutoa mizigo na kuwapa machinga. Hadi leo wanafanya hivyo, wengi wao wanafanya hivyo, wanatoa wanawapa machinga. Akisha kufanya hivyo, mwenye kodi akimpitia EFD haionyeshi mauzo, na kama haionyeshi mauzo hana kulipa kodi. Kumbe anauza sana kupitia aidha mikononi au vibanda vinavyomilikiwa na wamachinga, na kwa hiyo kupunguza kwa kiasi kikubwa kodi, si kwa serikali tu, lakini hata manispaa ya eneo husika na zenyewe zilikuwa zinakosa kodi. Kwa hiyo kama Watanzania, hata kama tutafanya hivyo, lakini tuangalie njia zipi tutazitumia kufanya hivyo.
Nadhani makubwa yalikuwa hayo, lakini nirudie kwenye lile la moto. Ndugu zangu, tumekuwa sasa kama kundi maalumu, tumekuwa na lazima tujisimamie. Mioto hii ina sababu kadhaa. Tulipounguliwa Kariakoo tuliambiwa ni fault ya umeme ndio imeunguza, hasara ikapatikana, watu ikabidi kuondoka. Imeungua Karume, taarifa za ripoti haijatoka bado, lakini taarifa za awali tunaambiwa mishumaa. Kuna watu walikuwa wameweka mishumaa nini, wakajisahau, moto ukashika ukawazidi, moto ukaendelea. Lakini hata moto unapoendelea, magari yanapokuja hayana maeneo ya kupita na kwenda kuzima moto. Kwa hiyo jingine ni kuangalia jinsi tutakavyorudi Karume sasa na kujipanga ili kitokea hitilafu magari yaweze kupita na kuweza kuzima moto. Lakini jengine sababu inawezekana pia kwamba kama kuna watu wanapika chakula na kuuza, kuna ile nabandika maharage mpaka kesho asubuhi maharage nitakuta yamewiva. Inawezekana kabisa labda alisahau kitu kingine, moto ukashika kitu, moto ukaendelea. Lakini jengine bima. Kuna wale ambao labda amekata bima ya biashara yake, lakini kwa miaka kadhaa bima hajafaidi matunda ya bima. Kwa anaamua tu, je, niweke kicheche cha moto hapa, kukiungua mimi kwa sababu nina bima nitalipwa na bima. Hilo nalo lipo. Lakini jengine ni hawa wanaochukua mizigo madukani. Inawezekana mtu keshachukua mzigo mkubwa, kauza, moyo wa ushetani unamtuma asiende kurudisha, weka moto, mwenye duka atajua Karume imeungua au soko limeungua, kwa hiyo sina cha kulipa. After all mwenye duka labda ana bima, atalipwa huko. Kwa hiyo yote haya yanaweza yakawa sababu. Na ndio maana nimesema tumekuwa sasa tujisimamie. Tujisimamie, watu wayaelewe hayo. Lakini katika kuyaelewa, nasi serikali kupitia mkoa tutaweka mafunzo maalum. Mafunzo maalum ambayo machinga muda baada ya muda mtakuwa mnapata mafunzo maalum ili kuyaelewa kwa upana wake hayo. La mwisho ndugu zangu, niwakumbushe tu, leo mmekuja hapa mmependeza kweli, kila mtu na maski yake mdomoni. Lakini tukiwa kule Karume na kwengineko zinakuwa haziko mdomoni, na mchanganyiko wa watu ni mkubwa mno. Maradhi haya yaliyokumba dunia bado tunayo. Kwa naomba uongozi mchukue tahadhari, msimamiane. Serikali haijisikii raha kuona tunapoteza vijana, nguvu kazi yetu, tunapoteza nguvu kazi ya taifa, hatujisikii raha. Maradhi haya bado yapo na hatujui huko mbele tunakokwenda. Wimbi la nne hili limekuja vyema, limekuja kwamba sawa, limetupotezea nguvu kazi sio kubwa kama wimbi la tatu, la pili na la kwanza. Wimbi la nne kasi yake imekuwa ndogo kidogo. Na kwa wale ambao waliwahi kuchanja, wala vidudu vinakuingia wala habari huna, unakwenda na shughuli zako, huna habari kabisa. Ila ukipimwa kwa ghafla unaambiwa imo bwana, lakini unaenda na shughuli zako kwa sababu ya chanjo. Kwa niwaombe sana viongozi, simamieni chanjo, watu wetu hawa wachanje, ili hata wakipatwa na mchanganyiko wa watu na vurugu zile, basi maradhi yasiwachukue kwa kiasi kikubwa. Baada ya kusema hayo, ni kwenu wamachinga, niielekee serikali, wanangu, wakurugenzi, wakuu wa wilaya na serikali ya mkoa. Mmenisikia nimesema hapa, hili ni kundi maalum, ni kundi linalotubebea vijana, likawaweka pahali tukajua wana shughuli hizi. Naomba msimamie maslahi yao. Niwashukuru kwanza kwa zoezi zuri lilivyokwenda Dar es Salaam. Dar es Salaam, zoezi la kwanza lile la kuwapanga, sikusikia vurugu, ingawa wasiotaka mema walikuwa wanavujisha vimeseji Kwenye mitandao, Kawe kuna vurugu, sijui Ubungo kapigwa mtu, sijui wapi wamevunjiwa usiku, biashara zimeporwa. Ukicheki na mkuu wa mkoa namrushia mkuu wa mkoa hicho, ananiambia mama, hakuna hiyo. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote wamesimama vizuri, tunakwenda vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Lakini niwatake sasa tuendelee na hili zoezi. Kazi bado ni kubwa mbele yetu, changamoto mmezisikia, twendeni tukafanyie kazi hizo changamoto. Kila mmoja kwa wilaya yake asimamie hizo changamoto. Tusimamie wakurugenzi wa halmashauri waziangalie hizo changamoto, kwa sababu hii ni kazi ya serikali. Hawa wamemlilia mama mkuu wa serikali, lakini serikali ni nyinyi, na nyinyi ndio nao wategemea mkafanyie kazi hayo mambo. Kwa Dar es Salaam pesa tunazo, Ilala pesa mnayo, Temeke pesa mnayo, kidogo aliye hafifu ni Kigamboni, lakini wengine wote Ubungo pesa unazo. Nendeni kasimamie hizo changamoto wanazosema, hakikisheni hayo maeneo yana miundombinu yote inayotakiwa. Mengine tutakuwa tunaarifiana, tunasaidiana kutoka serikali kuu, lakini najua pesa mnazo. Nataka nione mtakapoleta returns muoneshe percentage mliotumia kukuza maeneo yao au kuboresha maeneo yao. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nikushukuru mkuu wa mkoa kwa kutekeleza vizuri na wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wote mnaoiwakilisha serikali kwa kutekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nichukue fursa hii mkuu wa mkoa nishukuru Dar es Salaam sasa kwa kukamilisha kwa wakati ujenzi wa madarasa. Nimeona maeneo yote, wilaya zote watoto wamekwenda kwa muda uliotakiwa. Changamoto yetu sasa ni kuhakikisha watoto wote waliopaswa kuingia wanaingia kwenye madarasa. Lakini madarasa yapo ya kutosha, mmejenga vizuri, kwa hiyo hongereni sana. Lakini nishukuru sana, naomba mkae, Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa ninawaona mkizunguka katika maeneo kuhakikisha ilani yenu inatekelezwa, na naomba msichoke. Tumemaliza madarasa, tumetoa fedha za afya na maji. Naomba muendelee kuzunguka kuhakikisha yale yote tuliyoyapanga kwenye afya yanatekelezwa, lakini pia tuliyoyapanga kwenye maji na yenyewe yanatekelezwa. Nendeni sasa kwenye miradi ya maji, muhakikishe Dar es Salaam maeneo yenu, wilaya zenu hazikosi maji. Na kama kuna changamoto kubwa mnatuandikia, sisi tunawakamata tuliowateua tuhakikishe maji hayakosekani Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye afya, kwenye maji, naomba mchakarike sasa, nendeni kwenye maeneo hayo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote kwa ujumla wenu, nawashukuru kwa kikao hiki na niseme asanteni sana. Nimwombe Mwenyezi Mungu atubariki ili tufanikiwe na yale ambayo tumejipangia. Asanteni sana.
Naomba kwa mara nyingine tena tumpigie makofi Mheshimiwa Rais.